Beki huyu wa Simba mpya Chamou Bila
Karaboue.
Unaitamka vibaya wewe. Chamou Karaboue.
Ahmed anakuambia Karaboue.
Karaboue.
Ni beki wa namna gani huyo? Naye anasugua mbao kweli kweli. Manake nakumbuka kuna siku ulitoa taswira juu ya beki huyo, manake ndio beki ambaye amekwenda kuvaa viatu vya Inonga. Bado ni mapema sana, lakini tunatamani tuone pia mavitu yake pale akiyaonesha kwenye game ile ya Simba Day. Ulimuona Hansi, vipi, alikuvutia?
Ni wakati anasajiliwa, nadhani tulikuwa tunazungumza, mnakumbuka vizuri. Kwa sababu mimi sikufanikiwa kumuona before wakati anasajiliwa, nilizungumza na moja kati ya mawakala wakubwa sana barani Afrika, anaitwa Elijah Osolo. Huyu ni anapatikana Kenya. Akawa anajaribu kunipa taswira za huyu center back. Kwa alichoniambia ni kwamba Simba walikuwa wanahitaji zaidi ya Chamou Karaboue, kwa maana amewahi kufanya naye kazi, anamfahamu vizuri sana. Aliniambia kuna ma center back wazuri sana kuliko Chamou Karaboue. Tumemwona katika mechi zake za kwanza akiwa na kikosi cha Simba. Ni aina ya center back ambaye alikuwa anatumika kama left sided center back and then Che Malone anatumika kama right sided center back. Kwa sababu kwenye Simba Day hakupata pressure iliyopitiliza, inawezekana hatukuona vitu vingi sana kutoka kwake, lakini mwalimu yuko na hawa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi mbili za mwisho zilizopita mwalimu ameona Abdurazak Hamza ni bora kuliko yeye na ana deserve kuanza. Simba walikamilisha usajili wa Abdurazak Hamza usiku wa manane kwa sababu walihisi wanahitaji center back mzao ambaye atakuja kuleta competition kwa hawa ma center back wa kigeni. And niseme wazi kwamba anachokifanya Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue anatakiwa kujitafuta zaidi.
Na.
Ya, kijana anafanya kazi nzuri sana, yuko comfortable akiwa na mpira, anaongea, anapiga pasi vizuri. Kiukweli niseme wazi kwamba katika hizi mechi mbili nimetafuta kosa la wazi ambalo amelifanya Abdurazak Hamza, nime struggle kuliona. Sasa ni ngumu sana kumdrop mchezaji ambaye hakupi room ya makosa, pamoja na kwamba ni mzao, lakini tukumbuke Abdurazak Hamza ndo kwanza ana miaka 21, bado ni mdogo, lakini ana experience ya kucheza timu nyingi tofauti.
Ndio.
Amepita Namungo, amepita KMC, amepita Mbeya City, umeona amekwenda SuperSport United kule South Africa. Kwanza tu kitendo cha kupata transfer ya kwenda kucheza timu kama SuperSport United. And tunakumbuka ya, na kule kuanzia ile mwanzoni mwa msimu uliopita alikuwa ni regular starter mpaka Januari.
Akatengeneza exposure ya kutosha.
Ile Januari kuelekea mwezi wa pili ndo alipoteza namba kwenye kikosi cha kwanza cha SuperSport United, na kwa bahati mbaya alikuwa amempa mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo mwishoni mwa msimu mkataba wake ulikuwa unaisha. Kwa hiyo ikawa ni rahisi Simba kuweza kumpata kama free agent. Na niseme wazi kwamba Simba amepata center back mzuri sana mzawa, miaka 21. Lakini hizi game mbili ambazo mimi nimemtazama nimeshindwa kuona kosa la moja kwa moja ambalo amelifanya. Kwa hiyo Chamou Karaboue anatakiwa kufanya zaidi ili kumshawishi mwalimu kwamba ana deserve kurudi kwenye kikosi cha kwanza.
Beki huyu wa Simba mpya Chamou Bila
Karaboue.
Unaitamka vibaya wewe. Chamou Karaboue.
Ahmed anakuambia Karaboue.
Karaboue.
Ni beki wa namna gani huyo? Naye anasugua mbao kweli kweli. Manake nakumbuka kuna siku ulitoa taswira juu ya beki huyo, manake ndio beki ambaye amekwenda kuvaa viatu vya Inonga. Bado ni mapema sana, lakini tunatamani tuone pia mavitu yake pale akiyaonesha kwenye game ile ya Simba Day. Ulimuona Hansi, vipi, alikuvutia?
Ni wakati anasajiliwa, nadhani tulikuwa tunazungumza, mnakumbuka vizuri. Kwa sababu mimi sikufanikiwa kumuona before wakati anasajiliwa, nilizungumza na moja kati ya mawakala wakubwa sana barani Afrika, anaitwa Elijah Osolo. Huyu ni anapatikana Kenya. Akawa anajaribu kunipa taswira za huyu center back. Kwa alichoniambia ni kwamba Simba walikuwa wanahitaji zaidi ya Chamou Karaboue, Kwa maana amewahi kufanya naye kazi, anamfahamu vizuri sana. Aliniambia kuna masenta back wazuri sana kuliko Chamou Karaboue. Tumemwona katika mechi zake za kwanza akiwa na kikosi cha Simba. Ni aina ya center back ambaye alikuwa anatumika kama left sided center back and then Che Malone anatumika kama right sided center back. Kwa sababu kwenye Simba Day hakupata pressure iliyopitiliza, inawezekana hatukuona vitu vingi sana kutoka kwake, lakini mwalimu yuko na hawa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi mbili za mwisho zilizopita mwalimu ameona Abdulrazak Hamza ni bora kuliko yeye na ana deserve kuanza. Simba walikamilisha usajili wa Abdulrazak Hamza usiku wa manane kwa sababu walihisi wanahitaji center back mzao ambaye atakuja kuleta competition kwa hawa ma center back wa kigeni. And niseme wazi kwamba anachokifanya Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue anatakiwa kujitafuta zaidi.
Na.
Ya, kijana anafanya kazi nzuri sana, yuko comfortable akiwa na mpira, anaongea, anapiga pasi vizuri. Kiukweli niseme wazi kwamba katika hizi mechi mbili nimetafuta kosa la wazi ambalo amelifanya Abdulrazak Hamza, nime struggle kuliona. Sasa ni ngumu sana kumdrop mchezaji ambaye hakupi room ya makosa, pamoja na kwamba ni mzao, lakini tukumbuke Abdulrazak Hamza ndo kwanza ana miaka 21, bado ni mdogo, lakini ana experience ya kucheza timu nyingi tofauti. Amepita Namungo, amepita KMC, amepita Mbeya City, umeona amekwenda SuperSport United kule South Africa. Kwanza tu kitendo cha kupata transfer ya kwenda kucheza timu kama SuperSport United. And tunakumbuka ya, na kule kuanzia ile mwanzoni mwa msimu uliopita alikuwa ni regular starter mpaka Januari.
Akatengeneza exposure ya kutosha.
Ile Januari kuelekea mwezi wa pili ndo alipoteza namba kwenye kikosi cha kwanza cha SuperSport United, na kwa bahati mbaya alikuwa amempa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu mkataba wake ulikuwa unaisha. Kwa hiyo ikawa ni rahisi Simba kuweza kumpata kama free agent. Na niseme wazi kwamba Simba amepata center back mzuri sana mzawa, miaka 21. Lakini hizi game mbili ambazo mimi nimemtazama nimeshindwa kuona kosa la moja kwa moja ambalo amelifanya. Kwa hiyo Chamou Karaboue anatakiwa kufanya zaidi ili kumshawishi mwalimu kwamba ana deserve kurudi kwenye kikosi cha kwanza.